Kwa moja mtazamaji, tuelekee kwenye taarifa ambapo kufuatia kusomwa kwa makadirio ya bajeti ya shilingi trilioni 3.6 hapo jana, wadau mbalimbali wanazidi kutoa maoni yao kuhusiana na mgao wa fedha katika sekta mbalimbali. Evans Asiba anazungumza na wakazi wa Njoro, kaunti ya Nakuru, na unaungana nasi mubashara kabisa. Asiba, wakazi wa Njoro wanasemaje kuhusiana na bajeti iliyoweza kusomwa hapo jana?
Naam, uliosema ni hakika kwamba hapo jana makadirio hayo ya bajeti ilisoma hapo jana, lakini la mno ni kwamba tuko katika eneo hili la Njoro ambapo tutakuwa tukizungumza na wakazi wa hapa, tuambie mambo vipi, pengine kauli yao ni ipi kuhusiana na swala nzima la bajeti hii ya mwaka 2023 2024 iliyosoma hapo jana na yule waziri anayesimamia masuala ya fedha Profesa Njuguna Ndung'u. Na moja kwa moja acha nizungumze na wakazi tu. Wewe kama mfanyabiashara, muuzaji miwa au ile biashara unayofanya, hapo jana tuliona kwamba bajeti ilisomwa, makadirio ya bajeti ya mwaka huu na mwaka, niseme tu kwamba mwaka 2023 2024, wewe unafikiria kwamba mambo yako yaliguzika vipasavyo au vipi kama mfanyabiashara?
Kwa majina anaitwa Alice Kwamboka Omari. Bajeti ya jana ilitustua. Tulikuwa tunangojea mazuri ambaye yatatusaidia katika mwaka huu, tukisema ya kwamba serikali ni ya maasoras, mama mboga, lakini hatukuona chochote ambaye inaguza mama mboga, hatukuona chochote inaguza boda boda. Instead inatusukuma mpaka kona. Hata sasa tunaona kama tutalala njaa. Kwa hivyo bajeti ya jana hakuna kitu ilituguzia ambaye inatusaidia sisi kama Wakenya ama mama mboga.
Hebu nipate sauti ya mfanyabiashara mwingine. Wewe ukianza tu kwa kujitaja majina, pengine tuambie bajeti ya jana ilipokuwa ikisomwa ulisikiza kimakini, na iwapo ulisikiza ni wapi ulisikia kwamba pengine imekuguza wewe kama mfanyabiashara, wewe kama Mkenya?
Kwa majina ni Jared Orindo, mfanyabiashara hapa katika soko. Bajeti ya jana kidogo, ndio sisi ni wananchi na tunahitajika ndio kutoa ushuru, lakini bajeti haikutugusia kama wafanyabiashara, haikutuangazia hata mambo ya masomo ya watoto wetu, kwa sababu vile iliangazia ni kama ilikuwa inapitia tu juu juu. So pia pande ya mafuta, hapo ndio sehemu ambayo kama wananchi tunalia sana. Mambo ya kutuambia wanatoa VAT ya ndege wanaweka kwa mafuta inatuumiza kama wafanyabiashara.
Nipate sauti nyingine, kauli nyingine ya mama mwingine, pengine tu ukianza kwa kujitaja majina, tuambie katika bajeti, makadirio ya bajeti iliyosomwa hapo jana, wewe kama mfanyabiashara, wewe kama Mkenya, ni wapi uliona kwamba pengine iwapo ulisikiza, ni wapi uliguzika?
Kusema kwa majina yangu naitwa Lucy Wanjiku. Haki hatukufurahia na bajeti ya jana, kwa sababu bajeti ya jana yote ni ya kutufinya. Kama saa hizi sisi tunalalia njaa kwa sababu watu hawana biashara, biashara imekuwa chini, watu wanapewa pesa kidogo. Na kusema ukweli tumefinyika kabisa na watu wanalala njaa. Kusema ukweli hakuna pesa, watu wanafinyika kabisa. Na sasa sisi wakazi wa Njoro, watu wengi wanalala njaa juu ya hiyo bajeti yenyu, na ikiendelea hivyo watu wataendelea kulala njaa.
Sauti ya mwisho, pengine wewe ukijitaja tu na kutuambia uliposikiza jana waziri anayesimamia masuala ya fedha katika taifa hili Profesa Ndung'u akizungumza, wapi uliguzika? Unafikiria kwamba pengine matarajio yako yalifikiwa au vipi?
Haya, kwa majina ninaitwa Elizabeth Rahab. Mi ni mfanyabiashara hapa sokoni. Kwa masuala iliyoguziwa jana, ninaona imeumiza wananchi wa chini sana. Tukiangalia kama bidhaa tuseme sukari, vitu kama unga viko juu. Wengine saizi hata kujikimu kimaisha ni vigumu. Unapata vijana wetu hawana kazi, hawana mahali watapata vipato hiyo ya kununua hata vitu vingi. Unapata vijana wetu wamekosa kazi mpaka wanaingilia pombe. Serikali imekuja kutuumiza sisi watu wa biashara wa chini. Ukiangalia kama tuseme hizo nyumba zenye wanasema ni tax, sisi watu wa chini hatutazipata. Watapata wale wana mshahara 100,000 kwenda juu. Sasa hao wa chini watafanyaje wapate hizo vitu? Na wanasema hiyo ni ya kuja kuangalia wanabiashara wa chini. Tuseme sisi kama mama mboga au wanabiashara wa hapa, sisi tukikuja tunakata ushuru ndio, lakini huo ushuru kama soko ya Njoro sisi hatusaidiki. Hatuoni kama tunasaidika sisi kama hao watu wako hapa. Maendeleo inaweza kuja, unaona inaenda kwa hizo kaunti kubwa kubwa, lakini hapa Njoro hatuoni hayo maendeleo.
Alafu ukienda kuangalia, angalia vijana wa bodaboda wengi pikipiki zimelala saa hii kwa sababu ya mafuta. Utapata ujambazi utaingia Nakuru kwa sababu hayo mafuta yamepandishwa juu. Hakuna vile mtu ataenda, ukipeleka mara moja 100 imeisha, na mafuta lita moja ni 100 na kitu. Hiyo ndio tunalia, serikali tuangalie, imetufinyilia sana sisi wananchi wa chini.
Haya, Lulu, uliosikia wanne hawa wakizungumza wakitoa taarifa, niseme tu kwamba kauli zao kuhusiana na swala nzima la bajeti iliyosomwa hapo jana na Profesa Ndung'u akiwa waziri wa masuala ya fedha katika taifa hili, pengine tu kwa sauti zao ni kwamba pengine haikuwa ile ya kuwazingatia au kuzungumzia masuala waliokuwa wakitarajia, lakini tutakuwa wenye kufuatilia na kujua kwamba pengine kwa jumla tukidadisi kiukaribu kujua bajeti hii ni lipi ambalo litakuwa likimfaidi Mkenya kawaida. Kutoka eneo hili la bunge, eneo bunge hili la Njoro, Mien Evans Asiba kwako studio Mashirima, Lulu.
Naam, shukran sana Evans Asiba. Kwa hakika ni hoja nzito ambazo zimeweza kuibuliwa kutoka Njoro.